Hivi unafahamu vita ambayo ilipiganwa kwa muda mfupi zaidi na kuweka historia duniani? Ni ajabu na inashangaza sana, maana vita hiyo ilipiganwa kwa dakika tu, hata lisaa halikutimia. Simulizi hii imeandaliwa na kusimuliwa kwenu na mimi naitwa Innocent Mashauri, na hii ndo vita fupi zaidi kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Ni kama takriban miaka 122 imepita toka vita ya Anglo-Zanzibar kutokea, vita ambayo ilipiganwa ndani ya dakika 38 tu hadi 45 hivi na kuweka rekodi ya kuwa vita fupi zaidi kuwahi kutokea duniani. Sasa vita hiyo ilitokea, ilikuwa ni tarehe 27 ya mwezi wa 8 mwaka 1896 na ilikuwa ni kati ya Sultan Khalid bin Barghash na Waingereza. Ilipiganwa katika ardhi ya Zanzibari ambapo kwa wakati huo ilikuwa chini ya utawala wa kisultan. Sasa kasheshe hili lilianza baada ya kifo cha Sultan Hamad bin Thuwaini, ndipo Sultan Khalid bin Barghash akajitwalia madaraka na kujifanya yeye ndo sultani aliyefuata. Kwa kuwa tayari Waingereza walikuwa wameshamuandaa kibaraka wao ambaye angerithi madaraka hayo, walichukizwa sana na kitendo kilichofanywa na Sultan Khalid kujinyakulia madaraka bila idhini yao. Sasa Basil Cave ambaye kwa wakati huo ndo alikuwa balozi wa Uingereza Zanzibari alimtisha vikali Sultan Khalid akimtaka aachie madaraka hayo ili Hamud bin Muhammad achukue kijiti hicho kilichoachwa na Sultan Hamad. Na hii ni kwa sababu walijua ukweli kabisa malengo yao yangetimia kama Zanzibari ikiwa chini ya Hamud ambaye ndo mtu wao. Sasa asikwambie mtu bwana, usultan ulikuwa mtamu kweli kweli kiasi kwamba Sultan Khalid akaziba masikio yake ili asisikie vitisho vya Waingereza. Aligoma kabisa kuachia madaraka. Sasa licha ya kuziba masikio asisikie kabisa ya Waingereza, Khalid hakuwa mjinga kwa kuwa alijua Waingereza ni taifa lililokuwa na nguvu mno, na hili jambo lilimpelekea kujiimarisha kiulinzi kwa kuongeza askari kama 3,000 hivi ambao wangelinda kasri yake, maeneo yake ya kujidai. Waingereza hawakutaka mchezo kwenye swala hilo. Tayari walikuwa wameshaweka meli za kivita bandarini pamoja na majeshi yao wakayasambaza maeneo mbalimbali, kwa kuwa walijua lolote linaweza likatokea. Ni kweli bwana. Ili kuonyesha msisitizo zaidi, Balozi Cave aliwasiliana na wakubwa wake ambao walikuwepo London, Uingereza, ili aongezewe meli za kivita. Si mchezo, yani meli zilizokuwepo akaona hazitoshi. Muda mfupi baadaye meli ya HMS Sparrow ikatia nanga Zanzibari bwana na kuipa uzito vita ile. Si mchezo, mambo ghafla yakabadilika. Kila bosi ana bosi wake. Balozi Cave hakuwa na mamlaka ya kuanzisha vita bila kibali kutoka kwa wakuu wake. Hivyo basi akatuma ujumbe London kama ifuatavyo. Katika nukuu za kale ambazo ninazo leo, naomba ninukuu alichokiandika Balozi Cave. Alisema kwamba tumefanya njia zote za amani lakini imeshindikana. Sasa tunaruhusiwa kuanza mashambulizi? Kabla hajajibiwa ujumbe huo kutoka kwa wakuu kuonyesha msisitizo, Cave akamtumia tena ujumbe Sultan akimtaka aachie kijiti hicho mapema kabisa. Khalid aliona hana muda wa kubishana na Waingereza, hivyo hakujibu chochote. Basi bwana kichaka pewa rungu. Cave akajibiwa ujumbe wake kutoka London kama ifuatavyo, na mimi ninao leo. Ule ujumbe ulikuwa unasomeka kwamba unaruhusiwa kufanya chochote unachodhani kinafaa na sisi tutakupa ushirikiano. Na meli nyingine za kivita bwana kuanzia hapo zikatumwa tena. Cave hakutulia kabisa. Ni usiku na mchana. Sultan Khalid alimuweka katika wakati mgumu kweli kweli. Sasa acha nikufahamishe, ilikuwa ni tarehe 26 usiku. Sultan Khalid akapokea ujumbe kutoka kwa Cave. Ujumbe huo ulimtaka Sultan Khalid aachie madaraka na kutoka pale ikulu ifikapo kesho saa 3 asubuhi. Baada ya kupokea ujumbe ule, Khalid akajibu na kusema kwamba sina mpango wa kuachia madaraka na sitegemei kama mtaanzisha vita dhidi yetu. Japokuwa Uingereza ilikuwa ni taifa kubwa na liliogopwa sana kwa wakati ule, Sultan Khalid hakuogopa kubishana nao. Ilichukua muda kidogo kwa Cave kuanzisha vita. Alijua fika kwamba Khalid angeshindwa, kwani alikuwa amejipanga ipasavyo. Hivyo basi alimtaka Khalid aachie madaraka kwa amani bila vita. Cave hakuchoka, akamwandikia tena barua na kusema kwamba hatuna haja ya kuanzisha vita, ila tunafanya hivyo kama ukikaidi maagizo yetu. Kama kawaida yake, bwana Khalid hakujibu chochote tena. Kwa kuwa Khalid alipaswa kuachia madaraka, Siku iliyofuata kama alivyopewa taarifa saa 3 kamili asubuhi, bwana, vita vikaanza bwana. Si mchezo. Kevu akatoa amri kwa majeshi yake. Muda mchache ikulu ya Sultan Khalid ikaanza kulipuliwa kwa makombora. Khalid naye hakuwa haba, akajibu mashambulizi hayo kwa kurusha makombora. Kazi hiyo ilifanywa na jeshi lake. Kwa mbali Sultan Khalid, ukweli ni kwamba alichungulia kifo, kwani Waingereza walijipanga kweli kweli, na ya nini apoteze maisha wakati miguu anayo. Jamaa akatoroka kupitia mlango wa nyuma wa ikulu, huku akiwaachia wanajeshi wake huo msala. Wanajeshi wa Sultan walipigwa haswa haswa, yani nakwambia hadi nafika kama saa 3 na dakika 40 hivi, bendera ya Sultan ikashushwa na vita vikaishia hapo hapo, na hapo ndipo ikawa mwisho wa vita hiyo fupi. Kila vita huwa na matokeo yake, kuna kushinda na kushindwa pia. Bila shaka wengi wetu tulikuwa tumeshatabiri kwa Mwingereza lazima angeshinda, maana sio kwa maandalizi yale bwana, meli kibao za vita na katisho yenyewe ilikuwa ndogo kabisa. Ukweli ndo huo, Mwingereza alishinda kwenye vita hiyo, huku wanajeshi kama 500 hivi wa Sultan walifariki na wengine kujeruhiwa. Kwa upande wa Mwingereza vita ilimwendea sawia, hakuna mwanajeshi hata mmoja aliyekufa, isipokuwa mmoja tu alijeruhiwa na hivyo alipona kabisa baada ya matibabu. La mzungu lazima litimie hata kama litachelewa. Waingereza wakampa kijiti kibaraka wao Hamud bin Muhammad, ndo akawa sultan wa Zanzibar kwa miaka hiyo. Japo ilikuwa ni vita yenye kashkash nyingi, lakini hii ndo vita ambayo ilipiganwa kwa muda mfupi zaidi duniani. Zanzibar ikaweka historia. Simulizi hizi tamu za kusisimua zinapatikana Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri.